Jina langu naitwa Joshua Edward, ni afisa habari kutoka taasisi ya Tulia Trust. Siku ya leo tuko kwenye zoezi moja la kugawa vitabu, na vitabu hivi ambavyo tunagawa tulianza pale maktaba ya mkoa wa Mbeya ambapo tuligawa kwa zaidi ya vitabu 500, na kwa muda huu tupo hapa chuo cha MCHAS ambapo tutakabidhi vitabu zaidi ya 140. Na lengo kubwa la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya elimu, kwa maana kwamba tunagawa pia pamoja na vifaa kama hivi ambavyo tunagawa hivi vitabu. Na hii yote ni kutokana na maelekezo ambayo tumeyapata na kupata vifaa hivi kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo siku ya leo tutakabidhi hapa hivi vitabu zaidi ya 140 katika chuo hiki cha MCHAS. Kwa utakuwa ni mwendelezo, hatutaishia hapa, tutaendelea kufanya hili zoezi kama ambavyo huwa tumekuwa tukifanya mara kwa mara. Tumekuwa tukifanya zoezi hili kwenye baadhi ya vyuo. Kuna vyuo vingine viko wilaya ya Rungwe tumefanya hapa, lakini baadhi ya vyuo vingine ambavyo viko hapa jijini Mbeya tushawahi kufanya hivi. Kwa hiyo hili ni mwendelezo wa kile ambacho huwa tunakuwa tukifanya sisi kama Tulia Trust.
Naitwa Dr. Adili Haule, ni mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Mbeya. Nipende kuchukua nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Tulia Ackson chini ya Tulia Trust kwa kutuletea vitabu hivi ambavyo vitatusaidia kwa wanafunzi pamoja na wakufunzi. Wanafunzi natumaini watapata kitu katika kusoma vitabu hivi, lakini na wakufunzi itawasaidia katika kuendelea kujisomea, kuimarisha hiyo elimu walionayo kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi wetu, ambapo hapa tuna program 6. Tuna kozi ya clinical medicine, tuna kozi ya nursing, kozi ya dental, ya utabibu meno, tuna kozi ya physiotherapia, tuna kozi ya maabara, tuna kozi ya pharmacy, ambapo wanafunzi hao wataweza kunufaika na vitabu hivi.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima kufikia siku ya leo. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson. Amekuwa ni mbunge wa mfano kwa sababu katika kila nyanja ukienda Dr. Tulia unamkuta katika kusaidia jamii, kusaidia taasisi, lakini kuliweka jimbo la Mbeya katika hali ya utulivu, kuliweka jimbo la Mbeya katika hali ambayo hasa inahitajika kuwa kama jiji la Mbeya. Leo tuko katika nyanja nyingine kabisa. Mheshimiwa Dr. Tulia kupitia Tulia Trust amekabidhi vitabu 100 kwenye maktaba yetu ya mkoa wa Mbeya, maktaba ambayo vijana wetu wengi wasome wanakuja kusoma, na kama ambavyo afisa wetu habari wa Tulia Trust amesema vitabu viko vya hadithi, vitabu vya mafunzo mbalimbali. Sasa hiyo inaonekana jinsi gani Mheshimiwa mbunge anawiwa na vijana kupata elimu, vijana kusoma. Ndio maana Dr. Tulia kila mahali ukienda utamkuta, kwenye sherehe utamkuta, kwenye harusi utamkuta, yani kwenye furaha anakuwepo na kwenye majonzi anakuwepo, lakini pamoja na hayo bado kwenye masuala ya elimu hayuko nyuma. Mtakumbuka hivi karibuni tulifanya Tulia Marathon ambayo imechangia kwenye elimu, upande wa elimu na upande wa afya, lakini leo tena ameingia kwenye upande wa elimu kuleta vitabu, na kama mnavyojua vitabu ndivyo ambavyo vinatoa mwanga na elimu kwa yule ambaye anavisoma. Kwa hiyo ni waase vijana wa Mbeya, vijana wasomi, maktaba ni mahala pao, maktaba ni ya kwao. Wapitie maktaba kuja kupata elimu, kusoma vitabu mbalimbali, wachukue muda wao kuja kusoma. Hata sisi watu wazima, vijana, pata muda, njoo maktaba, chukua kitabu, peruzi, angalia, utapata faida kubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge katika hili, niendelee kumtakia afya njema, niendelee kumtakia uzima, niendelee kumtakia kila la kheri katika kazi zake, huko nikiamini kwamba tunaendelea kuwa na Tulia Trust, tunaendelea kuwa na Mheshimiwa mbunge, naamini kwamba huko mbeleni tunakokwenda malipo ya wana Mbeya Mheshimiwa mbunge atayaona. Asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Justin Rwambo, ndio mkutubi wa mkoa, maktaba yetu ya mkoa wa Mbeya.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya rehema zake ambazo anaendelea kuziachilia kwetu, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa bodi ya huduma za maktaba Daktari Mboni Ruzegea, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mbunge wetu na Tulia Trust kwa ujumla. Mungu awabariki sana kwa msaada huu ambao umeuleta kwetu. Tunajua kabisa msaada wenu huu utatufaa kwetu na kwa wasomaji ambao wanaingia kuja kusoma mahali hapa. Tuwashukuru pia afisa habari ambaye amekubali kufika na kukabidhi vitabu hivi mahali hapa. Lakini kipekee zaidi tumshukuru mstahiki meya kwa kuwa tayari kuambatana na wajumbe wa Tulia Trust kuja mahali hapa kushuhudia na yeye tunapopokea vitabu hivi katika maktaba hii ya mkoa. Niseme tu ya kwamba Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mstahiki meya, Mungu akubariki sana. Najua ulikuwa na kazi nyingi, lakini umekubali kuja kwa wito huu kushiriki nasi kupokea vitabu hivi. Zaidi ya hayo, tunawaahidi tu ya kwamba vitabu hivi tutaviandaa vizuri kama taratibu zetu ambavyo zinatakiwa, na tutaviweka kwenye mashelfu au kwenye rafu tayari kwa ajili ya wasomaji wetu kuvipata haraka vianze kufanya kazi. Nami nitoe wito tu kwa wananchi wa Mbeya na viunga vyake waje waitumie maktaba yetu ya mkoa, waje kupata maarifa hapa. Maarifa mengi yamefichika kwenye vitabu. Kwa usiposoma huwezi ukapata maarifa. Kwa hivyo niwaombe na niwasihi jamii yote ya Wanambeya wafike mahali hapa. Vitabu hivi vinafaa, vingine viko vya masomo pamoja na vya hadithi, na majarida haya ambayo yamekuja kwetu yatawafaa sana wanapoendelea kujifunza.